Kuwepo kule Moshi na tumewaita pia Arusha kwa ajili ya dharura ambayo tunategemea inaweza ikatufikia wakati wowote. Kwa hiyo tumetumwa na wizara kuhakikisha kwamba maafisa kilimo wa mikoa mnapata walau orientation ya kujua huyu mdudu ni nani, biology yake kwa ufupi sana, na tahadhari itakayotakiwa kuchukuliwa kabla huyu mdudu hajavuka mpaka. Kumetokea tetesi kwamba ameshaingia, lakini tumefanya survey mkoa wa Kilimanjaro wiki mbili zilizopita, nilikuwa Longido, si kama kuna afisa kilimo wa wilaya hapa, sijamuona. Tulikuwepo kule, I mean sio Longido, Loliondo. Tukaenda kuangalia tukakuta sio wenyewe, na tumesurvey Kilimanjaro, Rombo mpaka Mwanga. Tumeona wadudu wanaofanana nao, lakini haijatosha kupata sababu ya kudeclare janga kwa Tanzania. Kwa hiyo tumeshauriwa tutoe training fupi sana kwa ajili ya muwe na awareness, na objective yetu ni kwamba mkirudi kule mkazungumze na maafisa kilimo wale walioko chini yenu waweze kujua utambuzi, lakini pia tunataka kustreamline mawasiliano. Kama utakavyoweza kujua kwa taratibu za serikali, afisa kilimo wa wilaya sio msemaji wa Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo tunaomba sana tulisemee hili na matumizi ya hizi simu, kwamba afisa kilimo wa kijiji anaweza akaona wadudu hata kama ni wenyewe, akapiga na picha, anatakiwa kuletea afisa kilimo wa wilaya. Afisa kilimo wa wilaya unatakiwa ujue proper channel ya kuyapeleka. Lakini ukideclare janga wewe afisa kilimo wa wilaya kwamba wilaya yangu imepata janga, kabla pengine waziri hajui, mkuu wa mkoa hajui, afisa kilimo wa mkoa hajui. Gazeti linapoandika na rais anasoma, rais cha kwanza atamuuliza waziri wa kilimo, mbona habari ziko mbaya huko Loliondo? Waziri hajui. Atamuuliza mkuu wa mkoa wa Arusha, mbona mambo mabaya huko Longido? Mkuu wa mkoa hajui. Hasa hii ndio iliyotaka kutokea huko Kilimanjaro. Kutokea declaration ya kusema janga lipo, lakini nimemwona mkuu wa mkoa akikanusha, na yale mawasiliano sasa tunayasema kwamba yalitokana na matumizi mabaya ya vyombo hivi vya mawasiliano. Kwa hiyo tunataka kusema habari ya discipline ya mawasiliano. Jana tumewaambia kule Moshi kwamba picha ziendelee kupigwa, lakini hakikisha unakoipeleka ni proper channel. Isije ikawa wewe ume transmit information zikapatikana kwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari wanataka kuuza habari. Kwa hiyo wakikukoti tu afisa kilimo wa Longido akaiweka kwenye Mwananchi ukurasa wa kwanza na picha ile iko pale, basi tayari umedeclare janga. Na si jambo zuri sana. Hebu tufuateni utaratibu, nafahamu sheria za serikali, tunafahamu kuna mkuu wa wilaya, kwanza una mkurugenzi, una mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa anafahamu, walau mkuu wa mkoa anayo mamlaka fulani katika eneo lake, kwa sababu yeye katika protocol zake anajua mwenyewe. Lakini tulioko chini tuchunge sana mawasiliano. Ifai kusemewa na chini, wacha lisemewe juu huko ili liweze kupata na input ya kufaa. Kwa hiyo nawashauri hilo sana. Naona nilisemea mlivyonikaribisha na nakuta mmeshaanza pengine mkatawanyika, lakini huo ni wito nautoa sana. Hebu tuchunge discipline ya mawasiliano. Hizi simu kama unavyojua zimeshasajiliwa. Ukiona simu inafanya kazi tayari imesajiliwa kwa mfumo wa electronic. Kwa hiyo tulikuwa tunawaambia jana, wewe utarusha ukijua kwamba pengine labda itakuwa ni kawaida tu, lakini tuna uwezo wa kutrace kwamba yule wa kwanza aliyeanza kuirusha kwa mwandishi wa habari ni nani. Tukikutaka tunakupata tu, tena kwa dakika moja tu, yule mtu source ya information mpaka ikafika hapa ni nani. Kwa hiyo tunataka mkawaambie maafisa kilimo mawasiliano yaendelee, picha zipigwe, kwa sababu mawasiliano ni muhimu katika wananchi kujua hili janga, na transmission information iende haraka tuweze kuchukua hatua. Lakini nasikiliza discipline ya hivi vyombo, fuateni utaratibu wa kupeleka information. Baada ya kuyasema hayo, niwatakie mafunzo mema. Najua hivi vifaa viko mikononi mwenu, havipatikani, lakini walau mmepata information. Kupata information kwamba kuna hizi sprayers, kuna zile za mikono, viuatilifu serikali imeshaleta, viko hapa kaskazini. Kwa hiyo mkiona janga, serikali imeshajiandaa kwa hatua fulani nzuri tu.
Kwa hiyo musi hesitate kutuambia na serikali itachukua hatua. Nawatakia kila la heri. Asante.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.